Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Tangazo lililotolewa na ubalozi wa Marekani kuhusu hofu ya shambulio la kigaidi. Wenzetu Kenya walipewa tahadhari kama hiyo, kama mnakumbuka. Hawakuchukua hatua. Wanafunzi wa shule ya Westgate wakashambuliwa, na waliotoa tahadhari ni ubalozi wa Marekani kule Kenya. Wakati wa sikukuu za Pasaka kule New Zealand, ubalozi wa Marekani ulitoa tahadhari kwa watu wa New Zealand kwamba kuna hofu ya shambulio. Mamlaka za New Zealand hawakuchukua ile tahadhari, wakachukua hatua. Ikatokea watu New Zealand, makanisa yakashambuliwa wakati wa ibada ya Pasaka, wakafariki zaidi ya watu 400 kwa sababu hawakuchukua tahadhari ile kwa umakini. Sisi Tanzania tusipuuze tahadhari hiyo. Kwa hiyo niwaombe wananchi wa Dar es Salaam waichukulie hiyo tahadhari, na vyombo vyetu vya ulinzi na usalama wafanyie kazi hiyo tahadhari. Taarifa za kiusalama kama hizi sio za kupuuza. Wenzetu hawa teknolojia yao iko juu, kwa hiyo tuchukue hatua ya kuzuia, sio kutoa kauli kama iliyotolewa na mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam kwamba hakuna hiyo hofu. Ametoka hadharani haraka haraka anasema hakuna hilo tatizo. Tusiwe viongozi wa namna hiyo. Taarifa za kiusalama ni muhimu sana, tukazichukulia kwa uzito unaostahili, la sivyo majuto yatakuwa ni mjukuu. Nawashukuru. Nimesema wenzetu Kenya walipewa tahadhari kama hii, hawakuchukua hatua. Westgate ikashambuliwa. New Zealand ni kawaida ubalozi wa Marekani duniani kote tahadhari za kiusalama, kwa sababu wanajali usalama wa raia wao, huwa wanazitoa hadharani, huwa wanaandika, balozi zao zinatoa hizo tahadhari. Ukifuatilia utakuta hata kabla ya shambulio la kule London, wakati treni iliposhambuliwa kule Ufaransa, Marekani walitoa tahadhari, na tahadhari zao zimekuwa mara zote wanatoa hadharani. Na lengo lao ni nini? Wanawapa raia wao ambao ni watalii walioko Tanzania, na ndio wajibu wao wa kulinda raia na uhai wao. Sasa sisi tunapopewa fursa ya kupata hizo tahadhari, tunataka ziwe za kificho, kwamba wapeleke kwanza kwenye vyombo. Hivi tukio lingetokea wakati vyombo havijatangaza, tungejikuta hatuwezi kuchukua tahadhari. Ninaamini watu waliokuwa na mikutano, makongamano kwenye hoteli zilizotajwa watakuwa hawajaenda, au wakienda wanakwenda kwa tahadhari. Wenye hoteli watachukua tahadhari. Kama walikuwa hawajafunga vifaa vya kuskani watu wanaoingia kwenye hizo hoteli, watafanya hivyo kuanzia ule usiku. Wangeitoa kwa kificho, hoteli zisingeweza kuchukua.
Kufuatia kuwapo kwa taarifa za tishio la shambulizi katika maeneo ya Masaki, hususan katika hoteli na migahawa, tayari vyombo vya ulinzi na usalama vimechukua hatua ikiwamo kuwatoa hofu wa Tanzania na wengine hata kuzungumzia swala hilo kwa kifupi kabisa. Tutaanza na kamanda wa kanda maalum ya Dar es Salaam, yanaitwa Lazaro Mambosasa, anasema wanazo taarifa na wanafuatilia swala hilo. Lakini pia anasema taarifa hizo zipo na wao kama jeshi la polisi wanaendelea kulifuatilia kwa ukaribu. Kwa kumnukuu anasema ni kweli taarifa zipo zinasambaa na sisi tunafuatilia, watu watulie tu kwa sababu unaweza kukuta mtu mmoja tu ameanzisha, anasema Mambosasa.
Kadhalika, kamanda wa polisi wa mkoa wa kipolisi Kinondoni anaitwa Musa Taibu, ambaye yeye pia aliweka wazi kwamba wamejipanga na kuimarisha ulinzi na usalama. Tumejipanga na vikosi vyetu kama kawaida kuhakikisha tunaimarisha usalama wetu na tunahakikisha maeneo yote yana usalama wa kutosha, na sio wiki hii tu, muda wote vikosi vyetu vipo tayari, alisema kamanda Taibu. Kwa mujibu wa taarifa kutoka ubalozi wa Marekani, maeneo yanayohofiwa huenda shambulizi hilo lingefanyika ni Masaki katika hoteli na migahawa. Pamoja na hayo, mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda usiku wa kuamkia leo amelazimika kutoa taarifa hii kwa umma akiwaambia Watanzania waondoe wasiwasi, lakini pia akiwatahadharisha wale watoa taarifa kama hizi. Huyu hapa Mheshimiwa Paul Makonda akieleza kwa kina.
Ndugu wananchi wa jiji la Dar es Salaam, nimelazimika kuja kwenu usiku huu baada ya kupitia taarifa kadha wa kadha zinazoenea kwenye mitandao ya kijamii za kuonyesha tishio katika baadhi ya mitaa jiji letu la Dar es Salaam na kuleta taharuki katika mitaa yetu. Ukweli ni kwamba jiji letu liko shwari na kila mtaa na kila kata na kila wilaya vyombo vyetu vya ulinzi na usalama vinafanya kazi kama kawaida ya kuhakikisha kwamba ndugu zangu wamelala salama. Lakini pia niwatoe hofu walioko kwenye mahoteli na wageni katika jiji letu na kwamba hakuna tishio lolote lile. Ombi langu ni vyema watoa taarifa wakazingatia katiba ya nchi yetu, sheria na kanuni na taratibu zetu, kwani tunavyo vyombo maalum vilivyopewa mamlaka hayo ya kikatiba ya kutangaza kama kuna hali ya hatari. Hakuna taarifa yoyote iliyotoka katika ofisi yangu wala mamlaka ya kitaifa, kwa maana kwa Mheshimiwa Rais. Ni hakika na ni bayana ya kwamba jiji letu liko shwari. Mwisho niwatakie usiku.
Mbali na mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda ambaye kimsingi ni mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama ya mkoa, jeshi la polisi nchini Tanzania kupitia kwa IGP Kamanda Simon Sirro lenyewe pia linawatoa hofu wananchi juu ya tishio la ugaidi katika maeneo ya Masaki jijini Dar es Salaam, likisema taarifa hizo zimeshaanza kufanyiwa kazi. Inspekta Jenerali wa polisi IGP Sirro anasema kwamba jeshi lake limeshapata fununu za shambulizi hilo kabla ya ubalozi wa Marekani kutoa taarifa juu ya tukio hilo kupitia tovuti yake, ilikuwa ni tarehe 18 Juni. Akizungumzia taarifa ya ubalozi wa Marekani nchini Tanzania, IGP Sirro anasema hiyo ni taarifa kama taarifa nyingine, inaweza kuwa ya kweli au uongo, lakini sisi kama vyombo vya ulinzi huwa hatupuuzi jambo. Tangu Jumanne Juni 17 tulipata hiyo taarifa, kwa hiyo tuko vizuri, timu zote zetu za operesheni na intelijensia na wengine tunafanya kazi. Itakumbukwa kwamba katika tangazo lake ubalozi wa Marekani nchini Tanzania ina taarifa yake hiyo ilieleza kuwako kwa uvumi wa kutokea kwa shambulizi la kigaidi katika eneo la Masaki, hususan hoteli za kitalii na maduka ya maeneo hayo ya ufukwe wa bahari ya Hindi. Ubalozi huo umewataka wakazi kuwa makini na maeneo hayo, kujiepusha na makundi na kufuatilia taarifa kupitia vyombo vya habari. Unaweza kuiona hiyo sehemu ya hiyo taarifa ya ubalozi wa Marekani hapo. Ni taarifa ambayo kimsingi imesambaa sana hususan kwenye magrupu. Hii taarifa ya ubalozi wa Marekani iliyotolewa imesambaa sana hususan kwenye magroups ya WhatsApp, mitandao ya kijamii humo, Twitter nimeona, Facebook pia tumeona, na watu pia walikuwa wanatumiana message hiyo moja moja kwenye buku yake, na nafurahi kusikia kwamba jeshi la polisi kumbe tayari ilikuwa na hizi taarifa na taarifa tamko rasmi sasa la vyombo vya ulinzi na usalama vyenye mamlaka ya kutoa taarifa juu ya matukio kama haya ndio hilo hapo, kwamba wananchi msiwe na hofu, na lina taarifa linafuatilia, kwa hiyo muendelee kuwa na amani. Nini maoni yako kuhusiana na taarifa hii? Niambie hapo kwenye sehemu ya kutoa maoni. Usisahau kusubscribe Gilly Bonny Online TV, kulike na kisha kucomment.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.
Ndugu wananchi wa jiji la Dar es Salaam, nimelazimika kuja kwenu usiku huu baada ya kupitia taarifa kadha wa kadha zinazoenea kwenye mitandao ya kijamii za kuonyesha tishio katika baadhi ya mitaa jiji letu la Dar es Salaam na kuleta taharuki katika mitaa yetu. Ukweli ni kwamba jiji letu liko shwari na kila mtaa na kila kata na kila wilaya vyombo vyetu vya ulinzi na usalama vinafanya kazi kama kawaida ya kuhakikisha kwamba ndugu zangu wamelala salama. Lakini pia niwatoe hofu walioko kwenye mahoteli na wageni katika jiji letu.
La kwamba hakuna tishio lolote lile. Ombi langu ni vyema watoa taarifa wakazingatia katiba ya nchi yetu, sheria na kanuni na taratibu zetu, kwani tunavyo vyombo maalum vilivyopewa mamlaka hayo ya kikatiba ya kutangaza kama kuna hali ya hatari. Hakuna taarifa yoyote iliyotoka katika ofisi yangu wala mamlaka ya kitaifa, kwa maana kwa Mheshimiwa Rais. Ni hakika na ni bayana ya kwamba jiji letu liko shwari. Mwisho niwatakie usiku.